Mwanamuziki wa Bongo Flava ambaye anatokea WCB Wasafi Zuchu ameandika barua kwenda kwa usimamizi ama wasimamizi wa show ya CHAN 2024 ambayo fainali zilifanyika Nairobi takriban kama wiki 2 zilizopita, ili kuwataka bana kulipa kiasi cha pesa ambacho kilikuwa kimebakia. Kwa mujibu wa barua hii hapa bana, Zuchu kuna namna ambavyo walikuwa wamelipwa kiasi cha pesa, lakini kuna deni ambalo walihitajika kulipa. Sasa kwa hii barua bana, Zuchu amesema kwamba alijitahidi na kuhakikisha kwamba amebaki kuwa professional katika performance zake na namna ambavyo pia wasimamizi walikuwa wamemwambia kwamba amalize kupiga show alafu baadaye kiasi cha pesa ambacho kitakuwa kimebakia atalipwa baadaye, lakini inaonekana kabisa kwamba amekiuka makubaliano yao na kufikia mpaka leo hii hapa Zuchu hajalipwa kiasi cha pesa ambacho hajakitaja, lakini ameonyesha kuwa disappointed kabisa na amesema kwamba yeye pamoja na timu yake wamejitahidi kwenda kuzungumza na nadhani kwamba agency ama kampuni ambayo ilikuwa inasimamia ama wasimamizi ambao walikuwa wanasimamia mashindano haya ya CHAN ambayo inajulikana kama Leap Creative Agency, na kusema kwamba alikuwa amejaribu yeye na timu yake kujaribu kuzungumza nao kupitia CEO wa kampuni ambayo inajulikana kama Bwana Roshan Sumarshun, ambaye unaambiwa kwamba mwisho wa siku bana hajafanikiwa kabisa kuwapa msaada ambao wanahitaji. Sasa Zuchu alikuwa amesema kwamba ni kitu ambacho sio kizuri kwa msanii yote yule, na ameonyesha kabisa kwamba yuko disappointed kwa namna ambavyo wasimamizi wa Leap Creative Agency wamesimamia swala hili kutokana na kwamba hawajafanya fair kabisa kwake. Anasema kwamba ana deserve kulipwa kama msanii yote yule. Zuchu aliperform yeye pamoja na Savara kutoka Kenya, lakini pia alikuwepo Eddy Kenzo kutoka Uganda, ambao mpaka kufikia muda huu hatujui kama na wao wamelipwa kiasi chao cha pesa kwa namna ambavyo walikuwa wamekubaliana, na kama hawajalipwa na hatujui ni kwa nini hawajazungumza mpaka sasa hivi. Lakini Zuchu hapa bana alikuwa anazungumza kwa upande wake na akawa anaonyesha kabisa kwamba yuko disappointed kwa namna ambavyo hawa wasimamizi wamekosa kumlipa kiasi chake cha pesa. Lakini pia amemaliza kwa kuambia kwamba endapo hawajatoa ama hatafikia hatua ya kutoa hiki kiasi cha pesa, japokuwa hajawapa ultimatum ama hajawapa deadline ya kuja kutoa pesa hizo, amesema kwamba atakuwa hana option nyingine zaidi ya kwenda kupiga hatua zaidi. Nadhani kwamba hii itakuwa inaenda kisheria. Bana, hii ni barua ambayo alikuwa ameiandika Zuchu kupitia Instagram ya kwake. Alikuwa ameandika kwamba Dear CHAN, na pia akawa ametag kabisa CAF Online. Sasa mpaka kufikia muda huu hapa sijui kama CAF watakuja kurespond na wasimamizi wa CHAN pia watakuja kurespond, na mwisho wa siku makubaliano yawe vizuri, Zuchu alipe pesa zake ama ndio itakuwaje. Lakini kama wewe ni mmoja kati ya watu ambao wewe ni shabiki wa Zuchu, lakini pia wewe ni mmoja kati ya watu ambao uliona kitu ambacho alikifanya Zuchu siku ya performance yake ya CHAN 2024 kwenye finali kule Kasarani Nairobi, na hiki ambacho anafanyiwa, unaweza ukawa pia na maoni yako pale chini kwenye comment section, anachofanyiwa Zuchu na kiasi cha pesa ambacho pia alihitajika kulipwa na wanachokifanya CAF na wasimamizi wa CHAN kiujumla. Unadhani kwamba ni hatua gani nzuri ambayo Zuchu anafaa kuifanya, tukiachia mbali maswala ya kuweka kwenye mitandao tu, maana kuna mambo ya wanasheria na vitu kama hivyo. Nadhani kwamba hatua gani ambayo Zuchu anafaa kuichukua ili kuweza kurecover kiasi cha pesa ambacho atakuwa na wadai hawa CAF? Tafadhali unaweza kadrop pale chini kwenye comment section.